Rasmi sasa Tanzania inaungana na dunia kwa mara ya kwanza kuadhimisha siku ya Down Syndrome kila ifikapo Machi 21. Kitaifa, maadhimisho haya yanafanyika hapa mkoani Arusha.
Tarehe hii ilichaguliwa kutokana na kwamba chembechembe ya 21 inagawanyika mara tatu na kupelekea athari za kiakili na mwonekano tofauti wa sura na maumbile kama ambavyo mmewaona. Neno Down syndrome limetokana na aliyegundua mara ya kwanza, tabibu Mwingereza kwa jina akiitwa Dr. John Langdon Down, na halina tafsiri ya Kiswahili kwani ni jina la mtu, sio tahira wala sio limbuko dalili dumazi, na pia sio mtindio wa ubongo, kwa kuwa mtindio wa ubongo ni cerebral palsy. Kwa hiyo tunaposema Down syndrome ni kutokana na hilo jina la huyo mtu anaitwa Down, na hiyo hali ikaitwa kwa jina lake.
Katika maadhimisho hayo leo Machi 21 mwaka 2023, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, afisa elimu mkoa huo Mwalimu Abel Ntupwa amezitaka halmashauri mkoani humo kuzingatia kundi la wenye ulemavu hususan wa Down syndrome katika mipango yao ya fedha, hasa katika utoaji wa mikopo ya 10% kwa walemavu.
Ni wasihi wakurugenzi wa halmashauri na maafisa masuhuli wote kuhakikisha wanazingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu katika mipango yao ya mwaka 2023/24, huku nikiendelea kuhakikishia kwamba changamoto zote zimepokelewa na zitawasilishwa kwenye mamlaka husika.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa shirika la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA mkoa wa Arusha Elisha Milia amezitaka taasisi na watu binafsi kuacha tabia ya kuwatumia walemavu kuombaomba mitaani.
Wa namna hiyo, vijana hao sijui na hao watu wengine ambao wanajihusisha na kitendo hicho cha kuwazuia watoto wenye ulemavu kwenda shule na kuwapeleka barabarani kupaki kwenye mawilichia. Ikitokea mvua kama hii inanyesha, inawakuta watoto hao barabarani, lakini pia jua likija linawakuta huko, gari likifeli breki linamwingia mtoto au yeye ndiye anapata athari. Sasa kiukweli, tukiendelea na hali hii hatutapata mbeleni watu wenye ulemavu walioweza kusoma na kuweza kufikia kiwango cha kuweza kuwatetea wengine.
Na tumekuwa na changamoto hiyo kwenye ongezeko hili katika mkoa wetu wa Arusha, japo tumeanza kuweka mikakati anuai na wenyewe tutaona utekelezaji wake. Lakini waombe pia wananchi, sisi ndio ambao tunawalea wale watu. Unapowakuta na ukaendelea kuwapa, maana yake hawaachi na ndio wanafanya ni mtaji.
Sisi watoto wa familia moja tunajikuta tumetengwa. Huyu anakwenda kwenye kituo na huyu anaenda English medium. Wakifika nyumbani lugha mgongano. Kumbe ingewezekana katika English medium wakaambiwa kwamba hawa wanaweza wakawepo, lakini wasitungiwe mtihani ule ule, watawapokea. Lakini kwa sasa, kwa sababu mtihani ni mashindano, wanashindwa kuwapokea.